Na mwanetu anaitwa Johnson, si ndio eh?
Johnson Dollar, si ndio eh?
Johnson Dollar, lakini pia Owen Flowkillah. Hawa washikaji zetu wako na jamu mpya ametuletea brand new joint. So tutakuwa tunapiga nao story hapa, si ndio eh? Lakini pia wakati huu hapo mimi unajua sichoki kuwakumbusha wanangu eh? Siwezi kuchoka sasa, unachokaje? Maelekezo yanaendelea.
Kuelekea usiku wa leo,
Maelekezo yanaendelea.
kikubwa ni kwamba Jamii King, ile Kazi Comedy Show ambayo tulikuwa tukizungumzia muda mrefu zaidi, ile tarehe 4 ndo leo.
Yeah.
Kwa hiyo kama tarehe 4 ndo leo, kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 6 tutakuwepo pamoja pale Midtown kwenye Kazi Comedy Show, cheka na sisi.
Kabisa. Yeah.
Maelekezo kama ambavyo yamenyoka, TX Dula alikuwepo in the building, Azaboy alikuwepo, Kim Jamaa pia alikuwepo, Mtumishi Obama alikuwepo, Chadi pia alikuwepo na wengine wengi ambao tutakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha tunacheka na sisi.
For sure.
Kwa maelekezo zaidi chukua tiketi.
Yeah. Kabisa. Bana fresh bana. Johnson Dollar.
Yeah.
Kama kawa.
Kama kaa, kama kaa.
Bana karibu sana kwenye show.
Asante sana, so welcome.
Owen Flowkillah pia ni aje mwanangu?
Yo, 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 kama kaa.
Bana fresh, karibu sana.
Big time, big time.
Leo tuko na jambo jipya leo na Johnson Dollah au vipi?
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kwanza ni leo kuna mionekano tofauti unajua eh?
Bwana Young Superstar, Young Superstar.
Yeah.
Hii mionekano ya leo hii.
Kwanza ukianzia kwenye hairstyle. Unajua Owen Flowkillah kabadilika kidogo kwenye hairstyle eh?
Alipoingia tu nimemuuliza, hajanipa majibu mazuri.
No, ujue vitu pia vinabadilika. So kama vitu vinabadilika, hata wewe pia kuanzia muonekano unatakiwa ubadilike, kwa sababu msanii wewe ni bidhaa. So kadri unavyozidi kujiweka vizuri, basi ndo watu watapenda bidhaa yako, yani uko full package. Yeah.
Ikichangiwa na muonekano pia.
Yeah, ikichangiwa na muonekano pia.
Live. Na mshikaji wetu pia muonekano wake pia sio
Yeah.
Ni bidhaa.
kipolepole eh.
Kwa hiyo na huu muonekano tutakuja pale pale kwenye bidhaa.
Yeah.
Yeah, bidhaa, bidhaa, bidhaa.
Kwa Johnson Dollah hapo ndo tunaenda kama zombie au tunaenda kama nani?
Kama Joker.
Ah, Joker.
Yeah.
Joker.
Jokeri.
Joker.
Ah. Hiyo sasa ni kwa ajili tu ya project hii ilikuwa eh?
No, every project.
Every project huko hivyo.
Yeah.
Ah, hivi kwa nini sasa ilikuwa ni hiyo character ya Joker?
Yeah, nafikiri hii niliona itanifaa kwa ajili ya kutumia kwenye hizi kazi zangu kuleta utofauti na watu wengine. Kwa sababu watu wengine wanakuwa wanafanya wanavyofanya, na mimi nikaona nikitumia hii character ya Ujoka kwa sababu kwa Tanzania hakuna aliyekuwa anatumia, nikaona itanifaa pia.
Okay.
Yeah.
Ulianza kitambo eh?
Yeah, nimeanza kutumia 2022.
Ah.
Yeah.
Sio kipolepole.
Yeah.
Miaka zaidi ya miwili huko.
Sasa unajua hii wanaopakaga pakaga hizi nani, hizi nini za kutisha tisha hizi. Kuna mtu pia anaitwa Bakelium.
Majoka.
Yes.
Bakelium.
Bakelium pia kwenye nani alikuwa na ule muonekano fulani hivi ambao
Na kwenye baadhi ya project zake za nyuma
yes, na baadhi ya project na yeye aliwahi sema kwamba kitu pekee ni kwa sababu anataka kuja kitofauti. Johnson Dollah, Bakelium unamjua?
Yeah. Makelium ndiona baadhi ya kazi zake, sio kwamba namfahamu sana, ila ni baadhi ya kazi zake niliziona. Yeah, niona amependa anachokifanya, akawa anataka naye kufanya kama anavyofanya mimi. Yeah.
Yaani ina maana yule nani alianza kumuona mwenzie labda?
Wewe ukiangalia hapo nyimbo yako utaona imetoka lini. Mimi nimetangulia.
Wewe umetangulia.
Yeah.
Na je, baada ya waga mnazungumza?
Hatuna ushikaji na nadhani yeye aliona tu kwangu labda nimefanya akapenda, akaona naye anaweza akatumia. Yeah, kwa hiyo ni kama amependa anachofanya.
Okay.
Yeah.
Basi kinyamwezi sana. Hiyo kuna kuwaga na disadvantage fulani hivi kutokana na hivyo ambavyo umejiweka, labda mashabiki kutokukufahamu, ile sura yako halisi inakuwa ni disadvantage kwa upande wako eh?
Yeah. Yeah. Na mimi nafikiri ni advantage kwa sababu kila msanii anataka kuonekana, na mimi nimeamua kutumia hii kama profile yangu. Kwa hiyo nafikiri huu ndo muonekano wenyewe sasa, huku ndo kuonekana. Yeah.
Kuna mtu fulani anatokea bana siku moja anaenda kutapeli mtu huko, kajiweka kama wewe hivi.
Yeah.
Watu si hawajui.
Ndio. Hawezi kujiweka kama mimi bana. Atakuwa anakaribiana na mimi tuseme.
Haina noma bana. So
Yeah.
project hii ni project ya ngapi ambayo imetoka labda maybe tangu 2022 mpaka leo?
Na sisi ni mara ya kwanza kupiga story na wewe hapa kwenye The Big Cabin.
Yeah.
Inawezekana labda kulikuwa kuna ukimya maybe, au ulikuwa unaachia project lakini ulikuwa ufanyi media tour.
Nilikuwa natoa kazi kwa vipindi kwa sababu nilikuwa kwenye masomo cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa natoa nyimbo kwa kugusagusa sana, lakini sasa hizi nimerudi, I'm back. Kwa hiyo Joka mtamuona sana na kazi zitakuwa za moto sana.
Okay.
Yeah.
Tumerudi na project gani? Track gani?
Sasa hizi tumekuja na track inaitwa Sponsor, nimemshirikisha bwana Owen Flowkiller. Na Yeah, na amekill sana.
Sponsor. Okay.
Yeah.
Kwa nini imekuwa ni Owen Flowkiller? Ni mshikaji wako, ni mwanao au?
Owen hatukuwahi kuwa na ushikaji wowote, ila hii ilikuwa ni kazi tuseme. Nilikuwa napenda vitu anavyovifanya. Flow yake ni kali of course, kweli ni flow killer. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeandaa project yangu nikawa na discuss kwamba nini, nani nimpe, nani nimpe. Baadaye nikakumbuka kwamba kuna flow killer anaweza ka kill, ikabidi nimpe auwe, na kweli akatisha kweli, yani big up sana mwanangu.
Okay.
Yeah.
I don't know bana. So Sponsor tutaisikiliza hapa kwa sababu ni brand new joint, tutaisikiliza for the first time kwenye The Big Cabin. Unaweza ukatuambia pia Sponsor inazungumzia kitu gani ndani?
Ya Sponsor inazungumzia sponsor kwanza, maana yake tunajua ni mtu ambaye anaweza kawa ni msaada, yani Ni kama mdhamini fulani, maana halisi ni mdhamini.
au anadhamini eh? Yeah.
Kwa hiyo hapo mimi nimemuongelea sponsor kama ni Mungu.
Okay.
Kama Mungu ndo mdhamini mkuu.
Yeah.
Achana na masponsor wengine ambao tumezoea wanafanya vitu lakini tunamzungumzia yule sponsor ambaye ni Mungu.
Ukiona jina sponsor, tafsiri ya haraka haraka ambayo inakuja pale unajua ni kibopa fulani hivi, mshua fulani ambaye anakuwa umri wake umeenda hivi, anawasponsor watoto wa kike na nini, sio jua.
Yeah, not sana.
Kwa hiyo ni tofauti kabisa hapo yani.
Yeah, tofauti tofauti. Hii ni sponsor ya Mungu kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, imefanyika wapi labda na vitu kama hivyo, alafu tuisikilize pia.
Yeah, hii project nimefanya na producers wawili. Nimefanya na Mkwizu pamoja na Bad Number.
Mkwizu na Bad Number.
Yeah.
Okay. Producers wawili wamehusika humo ndani eh?
Ndio.
Haina noma bana.
Yeah.
So tutaisikiliza hapa track ya mwanetu Johnson, ndio Dollar, yuko na Owen Flowkiller, inaitwa Sponsor for the first time.
Yeah.
Alafu tukirudi hapa ni Mastori Mob. Enjoy na track. Yes, bani Brian Jet umesikiliza Johnson Dollar yuko na Owen Flowkiller, inaitwa Sponsor au vipi? Video nimeicheki iko pale YouTube. Ni video fulani hivi kali bana. Director ni Eddie TZ ametisha sana, lakini pia hiyo beat wanetu ametisha sana. Mkwizu pamoja na Bad Number wametisha kinoma.
Bad Number.
Hii ni aina gani ya music hii? Ukisikiliza unajua ina utofauti hivi eh?
Yeah, ni kama pop fulani hivi. Yeah,
unasikia kama kuna mchanganyiko fulani wa vitu kama dance hivi.
Yeah.
Noma sana. Sasa Owen Flowkiller hapo kwenye hiyo beat.
Yeah.
Kulikuwa kuna utata fulani hivi labda kwenye kupita, ukisikiliza hivi ngoma unajiuliza, napitaje hapa?
Hapana. Afu ni ngoma ambayo sikutumia muda mrefu sana kuandika.
Okay.
Yeah, ni kama ilikuwa imechukua tu muda kama nusu saa hivi. Sema kwenye kuirekodi kidogo ndo kukaa kumetumia siku mbili, lakini haikuwa na shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Noma sana. By the way, wakati ambao tunaendelea kupiga story hapa sasa inabidi tupige story pia na video director mwenyewe au vipi? Ambaye kahusika kwenye video. Ukicheki pale utaona kuna mauaji fulani hivi yamefanyika, sio kipolepole. Ni EDTZ, mkono wa EDTZ pale au vipi? Kwanza mimi ningependa kufahamu idea ya video kwanza imetoka kwa director au ni nani? Kwa sababu video imefanyika ni night kabisa eh? Usiku hivi video nzima eh? Bwana Eddie.
Yo yo yo.
Bwana kama kaa.
Shwari.
Bwana fresh eh?
Yeah, Jammy King.
Sawa, kwenye hii video bana umehusika video ya mwanetu Johnson Dollar.
Yeah.
Sponsor. Kwanza kabisa video kali mwana, mmetisha sana.
Shukran sana mwana.
Lakini pia mimi natamani kufahamu kuhusiana na idea. Ilikuwa kwa vipi mpaka mkaikamilisha video na nini?
Okay. Sisi tunafanya kazi as a team. Mimi hapa na cabinet nzima nikiwepo na wasanii pia wakiwepo. Hapo nazungumzia kina B25, nikiwa na kina D Junior director, nikiwa na kina Owen Flowkiller, nikiwa na Johnson mwenyewe, tulikuwa na idea kibao. Sema mimi nikaona hatujawahi fanya kitu cha tofauti, na kulingana na character ya ndugu yangu mwenyewe Bwana Dola aka Joka, nikaona basi ngoja tuchape night, tuchape kitu fulani kama movie yani, as you see. Yeah.
Movie fulani hivi la kijoka zaidi.
Yeah.
Ah, okay. Sawa, ndani ya kama siku mbili mapokeo yamekuwa ni makubwa sana eh?
Yaani mpaka nikasema nikifika labda on air ndo niulize.
Kwenye upande wa video.
Au ndugu zangu mmesponsor sponsor eh?
Sije ikawa sponsored by.
Maana bwana hii speed so ya kawaida.
Hatuja sponsor.
Kama ni hivi ndugu zangu, kwa mapokezi haya sisi tunawashukuru sana kwanza, kwa sababu ndo kama kwa mara ya kwanza tunamu introduce ndugu yetu hapa, kama yeye pia ni familia yetu, tunafanya naye kazi na ndo kazi ya kwanza. Just imagine siku moja mpaka sasa hivi ninavyoongea kazi ina masaa 24, ndio toka imetoka, lakini haijafika bado, lakini ina more than 2K, yani zaidi ya watu 2000 wamtazama.
Yeah, haijafika.
Pia streams zinaendelea huko Boomplay, Audiomack, tunashukuru sana, muendelee kustream, muendelee kusupport na si hatulali.
Yeah.
Niko na bwana Vito hapa, sio muda bwana, mimi sina uoga.
Vito eh? Haina noma. Vito vya thamani au vito gani?
Vito Floki anaweza kaongelea fresh, lakini Vito ni madini. Alafu huyu pia anachana madini.
Nilisikia kwenye intro eh?
Yeah, Vito.
Nilisikia kwenye hivi sasa hivi intro imebadilika unajua. Nitaka nikuulize OWEN FLOWKILLER. Ile intro yetu kama imebadilika hivi, imekuwa ni Vito tena.
Yo bana, yeah, mara kwanza nilikuwa natumia you ready, afu nakuja nasema tell me if you ready, unajua.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi pia vitu vimebadilika. Tunavyosema vito, vito ni vitu vya thamani. Unajua kuna zile cheni, pete na nini, unajua.
Okay.
So katika ngoma watu washazoea kunikuta nikitema madini, unajua. So ndo maana hiyo vito ni intro ambayo inamvuta mtu kwamba ngoma humo ndani kuna unyama kiasi gani. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama wa kutosha.
Unyama ni mwingi.
Haina noma bana. So kwa mwanetu hapo Johnson Dollar, mimi nilikuwa najaribu kufuatilia akaunti zako hasa pale kwenye YouTube channels, ndio eh?
Yeah. Yeah.
Nikaona gap za kuachia ngoma ndani ya hii miaka miwili imekuwa ni gap kubwa sana.
Yeah, kweli kweli.
Baada ya kutoa hii track vipi, utaratibu unakuwa vipi? Masuala ya school ushamalizana nayo au?
Shule nimeshamaliza. Sasa hizi nafikiri ni track after track. Yaani baada ya ikiisha hii ngoma, Eddie anaelewa tuna mzigo mwingine tena unakuja unaanguka. Yaani tuna teamwork afu project zipo za kutosha sana.
Okay.
Yeah.
I don't know, kuna mashabiki zako ambao inawezekana hiyo back in the days waliona ukimya sana na nini na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Unaweza ukawaambia chochote pia kuhusiana na hii comeback yako ya sasa hivi ama hii project yako, si ndio eh?
Ndio.
Kwa kumalizia malizia tu, time yetu imekata sana.
Ndio, mimi ninachotaka kuambia wasitoke kutusupport cha kwanza. Ngoma zinazokuja ni za moto sana, collaboration, alafu na ngoma za peke yangu zipo kibao. Hii inaweza ikawa natoka hata kila mwezi watu wakiwa tayari.
Kila mwezi eh?
Yeah, hata kila mwezi naweza nikatoa ngoma na chupa watu wakikubali yani.
Mbona sisi tushakubali tuko tayari.
Hey, hapo mimi naangalia mapokezi tu, ngoma ikifika sehemu fulani inashuka nyingine.
Okay.
Mawe tu.
Yeah.
Haina noma bana.
Yeah.
Tumalizane pia na OWEN FLOWKILLER au vipi?
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunasubiri ujue video ya Kiki.
Dae bana, vitu ni vingi sana kwani mpaka kuna muda tunachanganyikiwa tuachie kipi, tuache kipi, unajua.
Yeah.
Lakini pia sasa hivi bana, kuna hizo project zinakuja.
Okay.
Kuna hizo project zinakuja wazee, kuanzia sound, kila kitu kipo clear. So tukae tu mkao wa kula, chakula ni kingi, tusigombaniane.
Yeah.
Project za moto.
Project nyingi sana.
Basi haina noma bana. Thanks kwa time yenu, au vipi?
Yeah.
Big time.
Okay.